Tuangazie afya sasa, ambapo mkurupuko wa Ebola unaoshuhudiwa nchini Uganda umesababisha ama umepokelewa kwa hisia mseto humu nchini, huku Wizara ya Afya ikisema kwamba inaimarisha ukaguzi kwenye mipaka na vilevile kuwataka Wakenya kwa uangalifu. Mwanahabari wetu Helen Aura alizama katika maabara ya KEMRI kuzungumzia ama kuzungumza na wataalam ili kufahamu undani na hata jinsi ya kujikinga na virusi vya Ebola kwenye makala maalum ya Kona ya Afya ambayo yanarejea kwa kishindo Jumatano hii.
Ugonjwa wa Ebola umekuwa ukiibuka maeneo ya mashariki, maeneo ya kati na magharibi mwa Afrika mara kwa mara na kusababisha maafa. Kulingana na shirika la WHO, ugonjwa huo uligunduliwa mwaka 1976 katika mto Ebola, sasa nchi ya DRC. Na wanasayansi wanaamini kuwa virusi hivyo vilitokana na wanyama na kusambaa kwa binadamu. Basi hamu yetu ya kutaka kujua mengi zaidi kuhusu ugonjwa huo wa Ebola iliambulia katika kituo cha utafiti wa kisayansi cha KEMRI. Na mara tu hali ya anga ikabadilika, huku Daktari Samuel Hamadi ambaye ndiye mkurugenzi wa kituo hiki cha utafiti wa virusi akiashiria kuwa virusi vya Ebola ni hatari.
Ebola is highly contagious, and though it is spread through body fluids, chances are that if you greet somebody who is infected or in close contact with somebody who is infected, that you can actually get infected with the virus.
Uganda ilitangaza mchipuko wa virusi hivyo mwezi wa Septemba tarehe 11, huku Wizara ya Afya ikitangaza kuwa imeanza zoezi la kuimarisha ukaguzi. Kulingana na shirika la WHO, kuna aina 6 za Ebola: Zaire, Bundibugyo, Sudan, Tai Forest, Reston na Bombali, huku aina 4 zikiwa ndizo zinazoambukizwa binadamu.
The Sudanese strain it has a very high mortality, so that if you are infected with that strain, then chances of dying are very high.
Wakuu wa afya nchini Kenya wanaamini kuwa kuna mbinu mwafaka za kugundua ugonjwa wa Ebola, huku wakisema kuwa matokeo hayo yanatokea katika saa 10 hadi 12.
The PCR we are doing is real-time PCR, is similar to the COVID-19 PCR. The only difference in PCR is that first of all, you have to extract the virus, and then after that you have to amplify the gene of the virus if it is present. So the difference between the COVID PCR and the Ebola PCR is that we use primers. We have short sequences that we refer to as primers, and these are the ones that are used to amplify the virus. So the primers for COVID-19 are different from the primers for Ebola.
Kulingana na shirika la WHO, Ebola huambukizwa kati ya binadamu kwa binadamu. Maambukizi haya ni kupitia kwa damu, kumshika mgonjwa aliyeugua ama kuaga kutokana na Ebola. Baadhi ya dalili za Ebola ni maumivu ya kichwa, joto jingi mwilini, kuumwa na misuli, kutapika, kuendesha mwashowasho mwilini na kutokwa na damu mwilini. Wizara ya Afya inasema kuwa kaunti 20 ziko hatarini kufuatia mchipuko wa Ebola nchini Uganda. Ugonjwa huu unakaa mwilini kwa siku 2 hadi siku 21. Kinyume na virusi vingine, virusi vya Ebola vinabainika kusababisha zaidi ya 90% ya vifo vya wagonjwa. Virusi hivyo pia vinadhuru viungo muhimu mwilini, huku vikisababisha kuvuja damu. Helen Aura, NTV.